Yes. Welcome to our show, The COOLKID Show. Guys, I'm back. India niko kwa COOLKID Show. Sometimes back nimeona huyu dem huyu mwenye ako katikati akihojiwa na Daniel Kihoro. So niliposikiza story nikakuwa interested kujua more about her, and that's why tumemtafuta na The COOLKID, alafu tunataka kujua mingi about her. Unaona? Hapa I think this is the same location yenye walifanyia the last video, and nilimurequest avae the same way fenya alikuwa amevaa last time ndio watu wamkumbuke. That's the reason why tuko hapa. That's why tunataka kujua more about her. Unajua mimi nimekuwa nikiongelea story about a girl who like girl, a girl who like a fellow girl ambaye in another term we call her a lesbian. Nimekuwa nikiongea, niko na mabeshe zangu ambao ni wasichana na wanapenda wasichana, akina Faith. I think napanga mpatane na wao. But before we go far, let me take this chance kupea the girl far end apige intro ndio tuende kwa kenye kimetuleta hapa. Time yako.
Hey, hi. My username is Sweetkiller the Cool Ruler. That is my page. That nini YouTube. I use the name Sweetkiller the Cool Ruler, TikTok Sweetkiller the Cool Ruler. Yeah, so today we are here with this beautiful lady here. We had a story and we were interested to know more about the story. So keep in touch.
Yeah, thank you. Sasa tuko kwako. Kuna mtu anakuona for the first time. Si unaona? Okay, akujue kama nani wewe?
Masimona.
Hilo ndio jina ulitumia last time ulipokuwa na Daniel Kihoro, si ndio? The video nilichukua nikaweka kwa channel yangu kutoka kwa Daniel Kihoro. Sasa twende Masimona.
Yeah, my name is Masimona from Kitui.
Aha. Unajua kabla twende sana ningependa kujua uko na miaka ngapi ndio. Unajua isikuwe tuko na mtoto hapa alafu tunaongea vitu za watu wazima, si ndio? Uko na miaka ngapi ama wewe ni mtu mzima? Tumalizie hapo.
I'm 18.
Oh, you are 18, so you can talk as grown ups kama watu wako.
Watu wakubwa.
Okay, thank you. Let me go straight to the point. Unaona? We Masimona, are you straight ama you are just somebody mwenye unaweza peana to the fellow girl?
I don't know.
You don't know.
I don't know.
Because it is complicated.
It's complicated.
Why it is complicated?
Because I have a very long story.
Yes, sasa ndio nataka tupiga hapa so that to educate, alafu tufunze ende huko nje.
Yeah, okay, say naweza sema I am straight, but I was once. I was once.
You at some point you are bendy bendy.
Yeah.
Okay. That's nice. Meaning that wewe ni mtu mwenye uko by what?
It's bye. You just say bye.
You are just bi.
Yeah.
Okay, unajua we ni mtu mwenye umetest relationship yenye umedate a fellow woman na relationship yenye umedate mwanaume, si ndio?
Yeah.
Okay. Sasa mimi sitaki kwenda far. When you compare the two, ni gani unasema kuwa for sure sisi kama wanawake tunafaa kuwa hapa tudate wanaume ama tudate wanawake? We una feel ni gani tamu?
Guys, come on, let's date men. Like, why date a fellow, you know, why date the same gender? Like, this thing is so fucking irritating. Like, yeah.
So umesema kuwa the right way to go is just penye Biblia inasema mwanamke na mwanaume.
Yeah.
Okay, sasa wacha nikuulize. Wewe, wacha nikuulize. Before date mwanamke mwenzako, wakati before uanze kudate, ulianza kudate tu mwanawake ama ulianza na mwanaume then wakakukosea ukaenda wanawake? What happened?
Nilianza na wanaume.
Wanaume. Then kidogo kidogo ukajipata?
Nikajipata nakatiwa. Nakatiwa na madem.
So wewe tuseme umeikatiwa na dem.
Kukatiwa nayo nimekatiwa.
Na umeikatiana?
Hapana.
Okay, wanakatiaje? Sasa si tukianua hapa nje, wanakatiaje? So that demu akikwambia kitu juu wewe unanikatia. Wanakatia aje?
So like they have a certain dressing code, nywele zao venye. Unaona nywele yangu venye iko? Wananyoanga by the way, hawasongangi hao watu wenye wanakatiananga madem. Wananyoanga lakini mimi sikatianangi.
So meaning nini moja, indication moja ya kama unakatiana demu na unakatiana ni kunyoa.
Kunyoa, then kudress kama boy, kutembea walking style. Yeah.
Oh.
Alafu sauti pia.
So guys, sauti.
Mm.
Eh. So girls, kama umepata na mtu hapo nje anatembea kitombo hivi, ako na sauti kama boy, alafu ana dress kama boy, epuka kama hutaki kuwa lesbian, si ndio?
Yeah.
Wacha nikuulize. Sasa tumesema kuwa umetuambia kuwa ulijipata ukidate mtu, unaona?
Yeah.
Then what happened hadi ukaamua kuchange mind ukarudi back to the normal settings, default settings?
Wa, I had an experience, kuna udem alikuwa
Ngoja, huyu demu beshtaka ama vipi? Ama ni jirani ama
alikuwa schoolmate.
schoolmate, ehe?
So it happened alipata infection juu kwa tank yake ikakuwa kubwa.
Ah, really?
Ikakuwa refu, si kubwa, refu. Like
Ngoja, refu iko ndani ama refu imetoka nje?
imetoka nje.
Eh.
So you see there is this thing called tank what?
Tumor ama?
Yeah,
Tumor yenye na grow ama?
kitu kama hiyo. So like they use the tank to,
Ngoja. Infection imetoka wapi hapa? I want to get that clear. Infection imetoka kwa wapi?
okay, like see they say they when they're making love, si ni madem madem hawana that stuff.
When they are making love to one another.
Ehe.
So
Hawana hiyo kitu ingine kajoni kajoni, ehe, kajoni kajoni haiko, ehe, then wanatumianga tongue, unaona? Ulimi, si ndio?
wanatumia ulimi.
Ehe.
Then it happened ude mwenye anafanyiwa hiyo matendo ni mgonjwa, ni msick, ni mgonjwa.
Mwenye anafurahishwa. Eh. Eh.
So akapata nini? Ude mwenye anamfanyia hivyo akapata infection kwa ulimi.
Eh.
So ikakuwa mrefu na iko na vidonda.
Ah.
Yeah.
Schoolmate. So mnaona na wewe hapo unachezanga kichini uko na girlfriend na wewe.
Schoolmate. Unacheza tu chini chini na wewe unaona matokeo.
Ehe. So hiyo ndio ilikufanya ukaamua kutoka.
I decided to quit, man. Yeah.
Okay. The COOLKID. Uko na swali kwake? Ama bado tusonge kidogo?
Hey, mimi hata sasa I'm just stranded.
Ehe.
Juu I'm wondering if a girl can make love to a fellow girl na kuwe infected. Girls.
No, there's no problem.
You know, God was never stupid when he placed Adam and Eve in the Garden of Eden. He was never stupid when he was making man and a woman.
A woman.
Yes.
If he was stupid, ange tuseme kama ingekuwa mjinga angeweka Adam Adam or
Eve, Eve. So unaona.
Yeah. True.
But God was never stupid.
eh.
He knew what he was doing.
Ehe.
And kwanza, the main aim yenye alifanya hivyo was for man and woman to multiply and fill the earth.
Eh.
You just feel God's commandments. I can say it is a commandment of God. Yes.
Okay.
But I think this situation, hii kitu ina come up where unaweza pata kuna hao wasichana, inalingana na kwanza venye the family members are treating ladies.
Okay. Kabla tufikie hapo. Madam, acha nikuulize, Masi. Wazazi wako waliwahi jua kuwa kuna siku umedate mwanamke mwenzako?
Hapana.
Waliwahi jua?
Hapana.
Okay, unajua kuna ile unasema let me take a risk. If this one is going to occur, this one will happen. Ulipoamua kufanya hiyo kitendo na wasichana wenzako, ulisema aje? Wazazi wakijua ungefanya nini? Ungetoroka nyumbani ama ungewapiga ama wangejua in case wangejua?
In case wangejua ningetafuta a way of kukwepa hiyo kitu because how do you just date a girl in our family? No. No. Hiyo nayo unachinjwa.
Okay, wacha nikuulize. Unajua kila mtu ako na principle, unaona? What happened hadi ukaamua kubreak ile principle yako eti ufai kudate mwanamke na ukaamua kudate? Ulikuwa unataka kuexperience nini kwa mwanamke mwenzako?
Si eti nilikuwa nataka kuexperience when this girl came and akanikatia nini nini nini. See, there is that attachment unaifeel, ka strong feeling, so unasikia huwezi resist. But with time nikajiambia no, hii kitu hapana.
You have to test it.
Zii, I have to quit this thing. It's not cool by the way, si poa.
Oh, that's nice.
Yeah.
So far unajua kuna venye umeishi maisha yenye sasa unaishi maisha normal, unaona? Unaona aje watu waendelee kufanya venye wanataka ama watu waache ujinga na ufara waanze kudate the right people ama the right gender?
If you're not ready to date, like right now, to date a man, You just wait for the right time, but don't date your gender.
Uh-huh.
Yeah, that's my advice to everyone out there.
To uh-huh.
Ikuwe we ni boy, unakatia aje boy?
Uh-huh.
We ni dem, unakatia aje dem?
Uh-huh.
Like, kuna venye hapana. Yeah.
Haki mwanaume, kama unajua unakatianga mademu, yani oh, nisema aje? Haki mwanaume, kama unajua unakatianga wanaume wenzako, tafadhali usijaribu kunifanyia hata chicho hivi, ile kofi nitakuweka. Ah, the COOLKID. Tukimalizia malizia, ambia watu huko na umake ko nini ya compliment kwa udem tukimaliza.
We, this lady here, she has told us everything that we need to hear. She has given us the advice. Let's take the advice serious. Juu amesema there was this girl mwenye amepata infection hadi kukakuwa na growth kwa ulimi juu she was making love to a fellow girl and the girl was infected by a certain disease.
And she was using what?
She was using her tongue. Just imagine you are leaking, you are leaking.
To
Oh, is it water? It was even not alcohol. You are leaking. Oh no. That is pathetic.
Okay, sawa. Masmona, unajua whenever you realize that you have done something wrong and you decide to change your ways, Sagodi anakuforgive, unaona?
Yeah.
So don't feel any rejection from the society. Things happens na and we learn from mistakes, unaona? For the person mwenye ana date huko nje ya fellow gender, continue, continue. Kile utakipata hautaiamini. I think I will organize. Wewe si ulitoka? Wanasemanga kuwa whoever goes, eti ulisemaje?
When you go female way, you never come back. But I'm telling you, Saja ni nani?
You came back.
Saja ni nani? If you willing, if when the heart is willing, it can find a way where no one could have thought there will be one. Yeah. So mi nilitoka.
Ulirudi. So I'm going to make arrangement.
Nilirudi.
Guys, nitafanya arrangement. I think mnakumbuka mademu tulikuwa na wao, akina Faith, ambao walisema hawataiacha kudate wasichana wenzao. Na hadi wafanyia royalty test, unaona? So nita make arrangement tupatane sisi wote, sijui tuko sita, then uongeleshe tuone kama watakubali. Sawa?
Yeah.
Are you ready?
I'm ready.
Okay guys, keep rocked. By the way, endelea kutazama hii channel, tutawaletea content ingine moto. Kuna mtu anakuwatch. Hebu msalimie, ni nani?
Hi, like just everyone.
Bye bye. Bana, subscribe ama you are passing somebody greetings to somebody.
Oh, greetings. Hey, greetings to my daddy. Whenever you are, you are there at Jinja. Kindly greet for me, Ugandanese people. And also my siblings. Hi.
Okay.
Make sure you subscribe our channel, like, share, and comment. Kindly.
Thank you. Bye bye. We love you. I'm your guy, TKB himself.
The COOLKID. Wow.
Ulisema Masi?
Masimona.
Mercy Mona.